Diamond Platnumz ameshindwa kutumbuiza katika tamasha la Furaha City ambalo limefanyika usiku wa kuamkia leo katika uwanja wa Nairobi Polo Club Grounds usiku wa kuamkia Jumapili hii. Na hii imetokana baada ya kutokea sintofahamu iliyosababishwa na Willy Paul. So Willy Paul kwa mujibu wa ratiba ilikuwa imepangwa kwamba atumbuize kabla ya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ndio msanii mkubwa, yani the main artist kwa hilo tamasha. Kwa hiyo yeye mara nyingi ndio huwa anamalizia, lakini ikaonekana kwamba Diamond ilikuwa tena pande kabla ya Willy Paul. So Willy Paul yeye akawa ameingia pale kwenye stage na akagombana sana na mabouncer pale kwenye stage akitaka aingie kutumbuiza, kwa sababu hivyo ndivyo alikuwa anajua ratiba ilikuwa inasema.
Eti baba mwenye nyumba akileta vyombo natia makonde, eti na kama yanogi mapenzi sikonde, nakiringa mwende. Kenya mko na love sana. Kama uko na love na uko na simu yako, nani anatosha simu yako? Nani ametosha simu yako? Let me see some lights on your phone. Yeah, we want to show the world that tuna vibe Kenya. Nataka dunia nzima waone. Kama simu yako, let me see lights on your phone. Let me see lights on your phone. Yes, sir. Let me see lights on your phone. Yes, sir. Let me see lights on your phone. Yes, sir. Just drop the next one. Sikia. Umakae. Yani mtake msitake. Umwakae ndo mwaka kufosi, mutake msitake, mtanita bosi.
Diamond
Umwakae faida solo, mshahara njaa, umwaka pendwa misosi.
Tena mwenzetu anakuja kwa dharau tukiona aje. Cannot happen. Alafu wanaita Willy anakuja atumanage. You guys are next. You guys are next.
Sisi kuku anatulinda, japo maadui wengi wanatuwinda.
That don't make sense. Hello, wamenyima Willy kuperform because Willy ataosha Diamond.
Vita vingi ila tutashinda, tushanyanyasika umwaka mwendwaku.
And Kenyans there are waiting to see Willy perform. Wacha Willy perform. Diamond atapanda kama Willy perform.
Chapo. Sikia Kenya, this next one, nataka niwafundishe kitu. Nikiwaambia clap, unafanya clap, clap, clap.
Hata za nyingine tutaenda.
Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda. Hey! Ukutesa moyo kusumbua, maumivu yamekwenda. Macho nipepesa, ni kipofu kwako sio. Pepewa harufu ya marashi Shamba
Enda unisearch. Utanipata tu.
Niambie, acha maswali mingi.
Kama unijui unajifanya.
Mimi sikujui. Unaona nimeuliza.
Unajifanya.
Haya, nimejifanya. Hai.
Tusijuane,
Manze nyamja kuko nani akigwa manando bana.
Nani?
Willy amepigwa na ubonzo wa Diamond.
Walai.
Pale chini niko na footage nishaachilia.
Chini wapi?
Ile side nyingine.
Akitolewa ama?
Wakimtoa. Alafu Willy Paul yeye ndo alikuwa hapo mbele yao wase wote.
Umewekelea kwa channel gani?
Channel yangu original sasa ina trend TikTok.
TikTok eh?
Inakimbia TikTok eh?
Oh, inaitwa?
Ni Classic TV News.
Haya, sawa.
Nimeupiga. Kama hujui kaa kimya. Kama unajua piga shangwe. Siwezi ficha nilitanasa barabara hata mama kakusifu sana, ni tofauti na wale wajana umenizama, tafadhali niokoe mama, unipulize nipoe, we mama queen, sitopenda wende mbali, we mama queen.
Kwa hiyo mvurugano huo ulitokea, majibizano hapa na pale. Tulimuona Salam vile vile akiwa na walinzi wakijaribu kuongea na mashabiki waliokuwa pale ambao walikuwa wanapiga kelele Pozze Pozze ili atumbuize. Sasa vile vile wakati Rayvanny anatumbuiza wimbo ambao ameshirikiana na Willy Paul, mashabiki wengi sana wakawa wanamtaja Pozze, ambapo walikuwa wanataka pande. Na Diamond alipokuwa akitangazwa kuingia, mashabiki waliendelea kupiga kelele za Pozze Pozze na kusababisha hali ya mtafaruku. Kelele hizo ziliripotiwa kudumu kwa zaidi ya dakika kama 10 hivi hadi MC Wills Raburu alipolazimika kuingilia kati. Hatimaye alimpa kipaza Hype Guda ambaye alimkaribisha Willy Paul.
Wapi kelele? Wapi kelele? Ngojeni nawaletea, tulieni. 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 Ladies and gentlemen. Ati nini? Siwasikii.
Kwa hiyo Willy Paul alitumbuiza kabla ya Diamond Platnumz. Sasa baada ya kumaliza, nadhani Diamond alisusa ama nini kilitokea, Diamond akawa ameondoka na hakuweza kutumbuiza kwenye tamasha hilo. Mashabiki sasa wakawa wametoa maoni mbalimbali mtandaoni. Wengine walihisi kwamba waandaaji walikosea, huku wengine wakiunga mkono hatua ya mashabiki. Mmoja waliohudhuria alisema kwamba tumekuja huku juu ya Diamond, lakini kama hawataki Willy Paul perform kwanza, basi afadhali show iishe twende home. Lakini kuna wengine pia walilaumu waandaaji kwa kushindwa kupanga vyema, huku wengine wakilalamika ukosefu wa heshima kwa wasanii wa kigeni. Bien alikuwa Tanzania juzi na walimkaribisha vizuri sana. Kenyans hii sio poa, alisema shabiki mmoja. Lakini pia Willy Paul alitumia social media kulalamika kwa hiki ambacho kimetokea. Alitumia Instagram mwanzoni kabisa kabla hata haja perform, ambapo aliweka ujumbe huu akisema, Tanzanian artists being given priority at this event, this is sad. Mbona wa Kenya wanadharauliwa mbele ya wabongo? Alafu akaandika pia, I am being mistreated at the event. Wanaweka Tanzanians wa perform, wana change vitu last minute. Why are Kenyans allowing this? Lakini pia akaja kuweka bendera ya Kenya leo Jumapili asubuhi akisema, I will fight for this flag, I will die for this flag, one love Kenya. Baada ya kuperform tuliona pia amehojiwa na vyombo vya habari na akawa analalamika kwamba kuanzia mwanzo yeye aliitwa katika hiyo show ya Furaha City na owner, lakini wale wenzie labda watu wa chini walikuwa kama vile hawamuelewi, yani kama wanamfanyia figisu. Kwa hiyo hata kwenye promotion anasema picha yake ilikuwa ni ndogo, na vile vile akasema kwamba Diamond anamheshimu, ni msanii mnoma, kwa nini imekuwa shida kwake Willy Paul kuperform mwanzo a curtain raise, kwa sababu ndivyo ilivyopaswa. Kwa hiyo amekuwa akiongea na akiwa na hisia sana kiasi ambacho akawa analia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa hivyo mpaka sasa. Uongozi wa Diamond haujasema chochote kwa nini Diamond hakutumbuiza, lakini hii haijaisha vizuri kiukweli. Baadhi ya mashabiki wameonyesha wazi kwamba wanamchukia Diamond. Nimeona video wakisema wengine wanamtukana Diamond, F Diamond na vitu kama hivyo. Nimeshangaa kiukweli kwamba imekuwaje tena na kwa chuki kiasi hiki kwamba Diamond amekwenda kutumbuiza then kunakuwa kuna hiyo chuki dhidi ya msanii wa nje. Na huyo shabiki aliyesema kuhusiana na Bien kuja hapa Tanzania kwenye hiyo show ya juzi ya Sean Paul, mpaka mke wake Bien alisema amependa Watanzania walivyomchukulia Bien kama wa kwao. Na actually Tanzania imekuwa hivyo kwamba wasanii wa Kenya wakija it's all good, tunawapenda, hakuna shida yoyote inayotokeaga. Lakini hii imekuwa ikitokea sana Kenya, wasanii wa Tanzania wakienda, kuna kama chuki na upendo katikati, hate and love kati ya mashabiki wa Kenya dhidi ya wasanii wa Tanzania. Tatizo ambalo inabidi tuliaddress kwa sababu linakoelekea sio zuri. Yani kama kuna competition fulani hivi kati ya wasanii wa Kenya na wasanii wa Tanzania, hasa wasanii wa Tanzania wakienda Kenya, kitu ambacho sio kizuri sana na kinahatarisha ushirikiano mzuri. Tunaona numbers wa Kenya wanawasikiliza sana wa Tanzania pia, lakini inapokuja tu kwenye masuala ya show kuna mtafaruku kama huo unaotokea ambao huaga sio mzuri kiukweli. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.